Leo ni siku yetu ya 7 ya semina na hatumalizi, tutakwenda mpaka Jumatano. Lakini tumekuwa tukitafakari habari ya somo muhimu sana la utakatifu katika semina yetu ya msimu wa Pasaka. Na katika kulitafakari somo letu hili, neno kubwa ni hili kwamba tumeitwa tuushiriki utakatifu wa Mungu kama sifa mama ya kuwa naye mbinguni, na kuwa naye kwa maana ya kuwa sehemu ya ufalme wake milele. Tumekuwa na mengi ya kusema, lakini nakutia moyo kwenda Sauti Kuu TV, nenda kwenye playlist pale yasome yale masomo. Naomba tukumbushane Jumapili ijayo tufanye lile zoezi tena la kuwaalika watu kwenye Sauti Kuu na kuweza kufanya subscription kutoka kwao. Leo kwa sehemu tu ndogo tuna meza ya Bwana mbele yetu, na sisi tumekuwa na kawaida hii ambayo naamini ni njema, kwamba siku za sikukuu tuwape watu nafasi ya kupumzika nyumbani na familia zao, kuwapa nafasi ya kusherehekea hiyo sikukuu au kumtembelea ndugu anayotaka. Kwa sisi si miongoni mwa wale wanaoamini kwamba sikukuu ni kushinda huko tangu asubuhi mpaka jioni. Tunataka tukupe nafasi. Na najua kuwahi au kuchelewa huwa ni tabia. Ukijenga tabia ya kuchelewa utakuwa unachelewa na kila siku unaona kwa sababu ya kuchelewa. Kuwahi pia ni tabia. Na sisi tunachagua kuwa na tabia ya kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Tutazungumza asubuhi ya leo kwa habari ya dhabihu ya Yesu. Tutazungumza ukweli huu kwamba dhabihu ya Yesu ndiyo kiini na siri ya ushindi wa muamini kama akiishi kwa mujibu wa utambulisho wake mpya. Usisahau hiyo. Dhabihu ya Yesu ndiyo kiini na siri ya ushindi wa muamini kama akiishi kwa mujibu wa utambulisho wake mpya. Haiwi automatic, ni kama yeye mwenyewe akiishi kwa mujibu wa utambulisho wake mpya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kujifunza haya tumejifunza, moja ya mambo tumejifunza ni ule mchakato mkubwa na jinsi Mungu alivyozungumza hili jambo tangu zamani sana. Agano Jipya, Agano la Kale limejaa kweli hii. Unajua mwaka huu, mwezi huu wa 4 tuna somo lingine la Biblia. Na tutakuwa na mengi ya kujifunza kuhusu hiyo. Miongoni mwa mambo ya ajabu kuhusu Biblia ni jinsi Mungu anavyosema, sauti ya Mungu inavyosema na watu tangu zamani. Yale mambo makuu, yale mambo yote ambayo alikuwa nayo moyoni mwake Mungu amesema kwa kina sana, hatua kwa hatua, akituonyesha jinsi ambavyo wokovu huu ni mpango wake yeye. Ndiye aliyeupanga, si swala la mwanadamu, na ndiye aliyeutekeleza katika Kristo Yesu. Na utekelezaji huo ni mkamilifu sana kiasi ambacho sisi tulio matunda ya utekelezaji huo wa mpango wa wokovu katika Kristo Yesu, anatutangaza kwamba tumekamilishwa kabisa katika yeye. Ametugeuza kabisa, ametuzaa tena, ametufanya viumbe wengine. Lakini kazi hii yote ambayo imefanyika ndani ya Kristo Yesu, sio kazi tunaiona kwa macho, sio kazi tunayoisikia kwa hisia za mwili. Ukitazama kwa nje ni wale wale, lakini mbingu na ufalme wa giza unatujua tofauti. Kwa sababu hiyo ni jukumu letu sisi na sisi kujijua hivyo Mungu anavyotujua, kujiwazia hivyo Mungu anavyotuwazia, kuungama, kusema, kukiri hivyo Mungu anavyokiri kuhusu sisi, na kutenda kulingana na ukweli huo. Mafundisho haya ni revolutionary, yatakupindua, yatakupa kuwaza tofauti, yatakupa kusema tofauti, yatakupa kutenda tofauti, alafu utaona matokeo ya tofauti. Biblia inatuambia kwa mfano kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 na mstari wa 8, Na huu ni mfano mmoja kati ya mingi. Anasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Maneno haya katika Bwana ni ya muhimu sana. Mmekuwa huru nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru. Kwa lugha nyingine, kwa kuwa mmekuwa nuru, ishini kama nuru. Ni namna ile ile, ni lugha kama ile ile aliyosema Petro kwamba msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Maana yake ametufanya watakatifu tayari. Sasa anatutaka tuishi kama nani? Kama watakatifu. Na hiyo tafsiri yake ni kuishi kwa mwanga, katika mwanga wa ile kazi aliyoifanya ya msalaba, ile kazi ya ukombozi. Dhabihu ya Yesu. Na ukiangalia, nataka kuangalia mifano michache tu hapa jinsi ambavyo maandiko yanaonyesha kila alipokutana na mahitaji, Roho Mtakatifu alipokuwa anajibu mahitaji ya watu, alirejea kwenye dhabihu ya Kristo Yesu. Moja ni hili, dhabihu ya Yesu ni jibu kwa imani potofu zote zinazotoa sababu nyingine ya Mungu kutukubali au kutuhesabia haki. Mungu alipotaka kulirekebisha kanisa la Wakolosai kutokana na imani potofu iliyokuwa inatokana na falsafa iliyokuwa inaanza ya Gnostic na yale mafundisho potofu ya Kiyuda ambayo yanaitwa mafundisho ya awali ya ulimwengu. Unajua Torati ni mafundisho ya awali ya nini? Ya ulimwengu. Alipotaka kujibu upotofu huo, aliwaambia hivi, sura ya pili kuanzia mstari wa 6. Sura ya pili kuanzia mstari wa 6 alisema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Unajua maana yake, shida ni kwamba tunampokea Yesu Kristo Bwana, alafu kwanza hatujui maana yake ni nini. Hatujui kwamba kitendo cha kumpokea tumemvaa. Tunakumbuka maandiko yanatuambia nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Na kule kuwa ndani yake, kule kumvaa na sisi tukawa ndani yake, kumetupa utambulisho mpya. Sasa haitoshi tu kuishia kusema, haya sio maneno ya kusemwa kanisani, ni maneno ya kuishi kwenye maisha. Sema amen. Kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye. Msianze kuenenda kama vile hampo ndani yake. Wenye shina na wenye kujengwa katika yeye. Yaani tunatakiwa kuwa imara katika ule ukweli wa sisi kuwa ndani yake. Tumefanywa imara katika ukweli huo kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Na hii lugha inaendana na ukweli wa kwamba kazi ya Yesu imemalizika. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi amekwisha kutufanya wale watu waliotuita tuwe. Amekwisha kumaliza. Kwa hiyo kilichobaki kwetu ni nini? Ni kutoa shukrani. Sema amen. Kilichobaki kwetu ni nini? Ni kutoa shukrani. Tunaenenda kama tulivyofundishwa, sio kama tunavyojisikia, sio kama ulimwengu unavyozoea, ni kama tulivyofundishwa. Lugha hii inatuonyesha kwamba tumeitwa kuenenda sawa sawa na utambulisho ule aliyotutaja Mungu. Kama Mungu anakuita mtakatifu, basi wewe utajiitaje? Niambie, kwa sababu tutajiitaje? Kama Mungu anakuita mtu usiye na hatia, usio na lawama mbele zake katika pendo, wewe utajiitaje? Vivyo hivyo. Kama anakuita mwana, wewe utajiitaje? Kama anasema umebarikiwa na baraka zote za rohoni, wewe utasema hapana, mimi nimelaaniwa na baadhi ya baraka, baadhi ya laana za mababu, si ndio? Sema asemacho Mungu. Mwambie jirani yako, sema asemacho Mungu kwa ajili yako. Alafu sio useme tu na kuwaza hivyo, ishi hivyo. Anakuita nuru, kwa hiyo enenda kama mwana wa nuru. Angalia anavyosema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya Sura ya 6. Hii ni utambulisho wetu, tuwe strong katika hilo. Moja ya mambo tunahitaji kuitilia mkazo sana ni hiyo, tuiseme hiyo, tuwaze hivyo, tuishi katika ukweli huo. Mstari kuanzia wa 14, msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo, kwa sababu ninyi ni nuru, ni haki, ni Kristo. Maana anazungumza hapa akitofautisha kanisa na wasio ndani ya kanisa. Ninyi ni nuru, wale ni giza. Ninyi ni Kristo, wale ni Beliari. Ninyi ni haki, wale ni uasi. Yaani kwa sababu hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitafanya nini? Nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kike, wa kiume na wa kike. Na anaposema nitawakaribisha, lugha hii iko tangu Agano la Kale. Anazungumza ukweli wa kwamba utakapotoka kwenye mwili atafanya nini? Atakukaribisha kwake. Unajua kinyume chake ni kwamba wale ambao hawako katika hali hii, siku anapoondoka kwenye mwili Mungu hawajui kabisa. Wanachukuliwa na wengine, mapepo, roho chafu, na kuwashusha shimoni. Na maandiko yanatuambia ile sura ya 7 mstari wa kwanza, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, hizo ni ahadi kwamba atatukaribisha. Amen. Na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kama nilivyosema, Paulo kwa Roho Mtakatifu anajaribu kulisaidia kanisa la Kolosai kwa kuwaambia waimarike katika ukweli wa kwamba wako ndani ya Kristo. Kinachotibu imani ile potofu ndiyo kwa inawaambia kwamba nyie shikeni hiki na kile na kile, na kuwaingiza kwenye ibada ya kujitungia, ni kutokujua kwamba wao tayari wameshaungana na Kristo katika kusulubiwa kwake, katika kufa kwake, katika kufufuka kwake. Kwa wao ni wafu kwa sheria, ni wafu kwa dhambi, ni wafu kwa mafundisho manyonge yale. Na ukisoma mpaka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale anatuambia, kwa hiyo kwa kuwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yafikirini yaliyo wapi? Yaani maanake lugha ile nzima inatukumbusha, inataka kuturejesha kwenye DHABIHU ya Kristo kama jibu, kama dawa ya imani potofu. Lakini pia imani hiyo hiyo, DHABIHU hiyo hiyo inatuleta mahali ambapo inatusaidia tusimikwe. Unajua mafundisho potofu yanapotokea, lengo lake ni kukuharibu. Lakini ukifanikiwa kujua mahali pa kujikita ni kwa Kristo Yesu, utazidi kuwa imara zaidi. Kukitokea mafundisho potofu na sababu na mafundisho yoyote yanayojaribu kukutoa kwenye njia, hakuna kitu kingine cha kukuponya. Rejea kwenye damu ya Yesu. Rejea kwenye ukweli wa wewe umeungwa na Kristo na wewe ni nani. Usiondoke hapo. Tambua utambulisho wako. Simama nao. Umekwisha kuwa yule Mungu alikokusudia kuwa. Ishi hivyo sasa. That's the message. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Unajua ukweli huo, kuishi hivyo, huko kwenyewe kuishi hivyo kutakuweka huru. Yaani kwenyewe kuna kuja na nguvu ya kukuweka huru. Kama tutakavyoendelea kujifunza katika siku ile ya Jumatano, dhambi ni kitu chenye akili, kinatafuta kukuweka tena kwenye mateka, kukurudisha kwenye mateka, kukurudisha kwenye utawala wake. Lakini DHABIHU ya Yesu ni jibu kwa changamoto za tabia sugu za asili. DHABIHU ya Yesu ni jibu kwa changamoto za tabia sugu za asili. Unajua kwa nini? Kwa sababu utu wetu wa kale ambao ndio ulikuwa na tabia hizo ulisulubiwa pamoja naye. Yaani, na hii ni muhimu sana kufahamu. Kufahamu wewe wa kale ulikuwaje. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na tabia ambazo huzijui. Huwa inaitwa, na huwa naitaga, sio mimi actually, Biblia inaita ulemavu wa tabia.
Kwenye Warumi, Waebrania pale anasema afadhali kitu kilicho kiwete kiponywe. Kuna ulemavu wa tabia, na miongoni mwa ulemavu wa tabia mbaya sana ni ule wa kutokujijua. Nilisema siku moja hapa, kila mtu anakuwa na blind spot fulani fulani hivi kwenye maisha yake, na ndio maana unahitaji kuwa na macho ya kuangalia mbele unakokwenda na huko ulikotoka. Vyote tunavihitaji. Unakumbuka Bwana Yesu, Roho Mtakatifu anasema kwa kalamu ya Paulo, kumbukeni ya kwamba zamani mlio watu wa mataifa, ninyi mliokuwa mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, kwamba zamani mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli. Ni vizuri kukumbuka ulikotoka. Tulikuwa hatuna Mungu, tulikuwa hatuna tumaini, ndio hali yetu. Lakini sasa, napenda ile maneno lakini sasa. Ilikuwa hivyo, lakini sasa ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu. Lazima tuweze kuwa na macho ya kutazama tulikotoka, lakini pia lazima tuwe na jicho la kujitazama wenyewe, la kujikagua pasipo kujihurumia, ili tujiambie ukweli. Hapa Bwana una kiburi wewe, hapa unakaribisha usengenyaji, hapa wewe una tabia ya kusema uongo. Jiambie. Ukishatambua uvue mwenendo huo wa zamani, uvae mpya. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Ukumbuke huyu sio mimi tena, nimekuwa katika Kristo Yesu kiumbe kipya. Na hii sio rahisi, tutajifunza hata Jumatano. Sio kwamba ni jambo rahisi tu. Shetani atajaribu kupinga kweli ya Mungu kwenye maisha yako, kukuambia sivyo. Na wewe kazi yako ni kuwa na mizizi na shina katika Kristo, usiumbishwe kutoka pale. Maandiko yanatuambia kukuonyesha jinsi ambavyo DHABIHU ya Yesu Kristo ndio jibu la tabia sugu la mtu wa kale. Ndivyo maandiko yanavyoshughulika na tatizo hilo. Ndivyo Biblia inavyoshughulika na tatizo hilo. Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya 6 anashughulika na tatizo hilo kwa njia hiyo. Na nikupe siri, usishughulike na tatizo kwa njia tofauti na ile anayoshughulika nayo Mungu. Maana ile anayoshughulika nayo Mungu ndio jibu. Unanielewa? Ile njia ya Wakolosai ya kutengeneza dini ya kujitengenezea, ibada ya kujitengenezea, ule utaratibu nilikuambiaga tunauita asceticism, wa kutesa mwili, haufui dafu kwenye kuzuia tamaa za mwili. Ila njia ya Kristo ndiyo sawa sawa. Na Yesu njia yake ni hii. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza tusome mpaka ule wa 14. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Angalia, anaanza kuturudisha wapi? Kwenye DHABIHU ya mwana wa Mungu. Anatuambia tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake, tulizamishwa katika mauti yake. Anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Ndio maana andiko linaweka kubatizwa kama sehemu muhimu ya imani. Aaminie na kufanya nini? Na kubatizwa ataokoka. Kwa maneno mengine, kile kitendo cha kulazwa kwenye mwili na kutoka tena kwenye mwili ni kiko pale ili kitangaze kwamba huyu mtu jamani ameji-identify na Yesu, amejiungamanisha na Kristo Yesu katika kufa kwake na kuzikwa kwake na katika nini? Na kinachozikwa ni nini? Angalia. Anasema kwa maana, mstari wa 5, kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Rudia pamoja nami mstari wa 6. Mkijua neno hili, na tafsiri nyingine inasema tukijua. Hapo kuna Biblia tofauti. Wangapi Biblia yao inasema tukijua? Nyosha mkono. Wangapi wanasema mkijua? Haya. Tukijua, mkijua ni sawa tu. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Sema pamoja nami, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena.
Sema, mimi wa kale nilisulubiwa na Yesu, nikafa naye, nikazikwa naye, nimefufuka mwingine, sio yule tena, ni kiumbe kipya, sitawaliwi tena na kazi za mwovu, sitawaliwi tena na dhambi za kale. Anasema kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi, na sisi tumekufa. Lugha analeta kazi ya Yesu iliyokwisha kamilika kwenye maisha ya kila siku. Angalia maneno haya ambayo ni muhimu sana. Tukijua, mstari wa 9. Tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo, sema pamoja nami, vivyo hivyo. Yaani kama ilivyokuwa kwake kwamba aliifia dhambi mara moja na baada ya hapo anamuishia nani? Na vivyo hivyo na sisi. Sema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni, jihesabuni, jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Yaani wewe kila jaribu linapokuja linakushawishi kutenda dhambi, jihesabu ni maiti kwa hilo jaribu, au ni maiti kwa dhambi hiyo. Au nikuulize, kama mtu ni mpenda kunywa pombe sana, akifa hizo bia zina kazi naye? Au mchukue maiti ambaye ni mlevi kabisa, alafu mtumbukize kati ya kreti za bia, mwambie kunywa utakavyo, itamshawishi? Hapana. Kama mtu ni muongo sana, akifa anaendelea kusema uongo. Kama mtu ni mzinifu sana, tatizo lake kubwa ni uasherati, akifa anaendelea kuwa mwasherati. Jihesabu mfu kwa dhambi. Jihesabu mfu kwa kila kitu ambacho kinaitwa dhambi. Jihesabu mfu. Anaendelea kusema, rudia pamoja nami mstari wa 12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kwa silaha za haki. Vinywa vyetu, mikono yetu, miguu, kila kiungo cha mwili wetu ni silaha za haki, sio silaha za dhuluma kwa dhambi. Usimpe shetani kinywa chako akitumie. Usimpe shetani mwili wako autumie. Usimpe shetani ufahamu wako aujaze mawazo machafu. Sasa wewe ni huru, lakini huru wa Bwana. Maana yake mtumwa wa nani? Unajua huwa hakuna kuwa huru bila kuwa mtumwa wa yeyote. Hiyo ndio kitu unahitaji kuelewa. Ukisema mimi sitaki kuwa mtumwa wa Bwana, basi huu mtumwa wa shetani. Huwa hakuna neutral ground. Hakuna. Lakini mstari wa 14 ni tangazo la ushindi. Rudia pamoja nami, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwi chini ya sheria bali chini ya neema. Unajua maana yake? Walio chini ya sheria wanaishi kwa juhudi zao za kuitimiza ile sheria, ili kwa kuitimiza yote bila kuvunja chochote wahesabiwa haki. Na nguvu ya dhambi ni torati. Ukishakaa chini ya sheria, dhambi inakuja kukushawishi kuiasi nini? Torati. Ndio sura ya 10, sura ya 7 ya Warumi inatuambia hivyo. Wale waliokuwa chini ya torati wale walikuwa kwa akili zao wanataka kuitumikia sheria ya Mungu, lakini haiwezekani. Kila wakitaka kutumikia sheria ya Mungu wanajikuta kuna sheria nyingine inapiga vita katika viungo vyao, kwa sababu hali ya kufa ilikuwa ndani yao. Lakini sisi hatuko chini ya sheria. Sheria haina madai kwetu. Kwa sheria kwa maana ya torati haina madai kwetu, bali tuko chini ya pendo la Mungu. Yaani Mungu amefanya mwenyewe kwa gharama zake yeye wokovu kwa ajili yetu. Ametupa zawadi ya bure ambayo hatukufanyia kazi, ya kuhesabiwa hatuna hatia. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa tunajificha chini ya neema.
Chini ya pendo lake. Na katika utimilifu wake Yohana aliandika, huyo Kristo Yesu tunapokea na neema juu ya neema. Kwa sababu hiyo dhambi haitatutawala. Naomba ufanye ukiri huu. Ukienda kulala jioni, ungama hili. Ukiamka asubuhi, mwambie Bwana Yesu, asante Bwana, kwa sababu kwa kuwa niko chini ya neema yako, dhambi haitanitawala. Tabia za kale hazitanitawala. Mimi ni mfu kwa dhambi na sasa ni hai kwa Mungu, ni active kwa Mungu, ni inactive kwa dhambi. Mwili uliokwisha kufa hauna response, hauna mwitikio wowote kwa dhambi. Ndio mimi, ndio wewe. Kitendo cha kuufahamu hiyo kweli, maana hiyo kweli iko hai, ni zaidi ya maneno hayo unayosikia, ni zaidi ya maneno, ni nguvu ya Mungu. Kitendo cha kuifahamu hiyo kweli inakuweka nini? Huru. Hii ndio namna ya kiungu ya kuishi maisha matakatifu. Tatizo la wengi wanatafuta namna yao ya kujitungia ya kuishi maisha ya ushindi. Haipo. Kuishi maisha ya ushindi ni kitu tumepewa kwa pendo la Mungu, kwa neema ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema, lakini Mungu ashukuriwe atupaye nini? Kushinda. Kushinda ni kitu tunapewa. Haleluya. Na sisi tunachukua kushinda kwa imani. Tunaji-identify, tunajitambulisha na Kristo Yesu. Ndio maana tunasema dhabihu ya Yesu ni jibu kwa changamoto ya tabia sugu za asili. Ni jibu kwa ule utu wa kale. Kwa sababu ukija tu sasa ulisulubiwa pamoja naye, wewe unatoka wapi? Wewe mfu wewe. Lazima tujiambie nimevua kabisa utu wa kale na mawazo yake mabaya na tamaa mbaya. Hatuna uhusiano hata kidogo naye. Unajua hata mtu, hata kama tunampenda kiasi gani, hata kama mtu tunampenda kiasi gani, akifa tukishamweka kaburini, huwa tunarudi nyumbani kuvunja nini na kuendelea na vitu vingine. Yaani tunaanza maisha mapya bila yeye. Haijalishi tulikuwa tunampenda kivipi, haijalishi huyo mtu alikuwa na nguvu kiasi gani. Unajua kama mtu wa kale alikuwa amekunyanyasa sana, amekutesa sana, umekuwa mtumwa, una sababu ya kufurahi kwa sababu maziko yake yalishafanyika. Unasikia? Maziko yake yalishafanyika. Unahitaji tu kuuleta ule msalaba. Sizungumzii msalaba kwa maana ya mti, ile kazi nzima ya kufa na kufufuka kwa Kristo katika maisha ya sasa. Na hakuna kitu kinachomshinda shetani kama hicho. Kila unaporejea kazi ya msalaba unakumbuka, kwa maneno mengine, kama anavyotuambia kwenye kitabu cha Wakolosai, sio tu kwamba dhambi zimefutwa, sio tu kwamba hati ya mashtaka imefutwa, lakini hata na shetani aliyekuwa ametunyanyasa na kutufanya watumwa wake kwa sababu ya dhambi zetu, naye amefanywa kuwa si kitu. Ameshapelekeshwa gwaride la kushindwa mbele katika ulimwengu wa roho. Na kama kitabu cha Warumi Waebrania kinavyotuambia, amekwisha kuharibiwa kwa mauti ya Kristo, amekwisha kuharibiwa. Kwa kadiri maadam tunaijua kazi ya Yesu na hiyo iko credited kwenye akaunti yetu sisi, hatuna sababu ya kuogopa. Usiogope dhambi, ichukie dhambi. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Sasa hivi umempata Bwana mpya. Yesu ndiye Bwana wako, dhambi sio Bwana wako tena. Wewe ni mtu mwingine mpya. Anapokuja anakuja tu kubisha mlango, na ndio maana tutazungumza umuhimu wa submission, wa kujitolea kabisa kwa Mungu. Anasema tunajihesabu wafu kwa dhambi, lakini tu hai kwa Mungu. Yaani sio kwamba ni wafu kwa dhambi alafu tukabaki hapo katikati. Ni wafu kwa dhambi, lakini watumwa wa nani? Ni watumwa wa Mungu. Tumejitolea kabisa kwa nani? Kwa Mungu. Hatutumikii dhambi, lakini sio kwamba hatutumikii dhambi alafu tukakaa hapo. Hatutumikii dhambi, bali tunamtumikia Mungu. Sio tu kwamba wafu kwa dhambi, lakini ni hai kwa Mungu. Tumesubmit, tumejitolea kwa huyo Mungu. Hii ndio siri. Mtu mmoja alikuwa anatawaliwa na tabia ya sigara. Yeye kabla ya kuokoka alikuwa anavuta sigara, akaokoka, lakini kiu ya sigara haikumwacha. Na yeye akaitwa kwenye huduma, akawa mchungaji, bado anavuta, lakini kwa siri. Siku moja akaenda kwenye mkutano wa wachungaji, kiu ya sigara ikamshika sana. Alikuwa ameshafunga na kufunga ili aache, aachi. Amekemea, aachi. Sasa akatoka kwenye mkutano aende kwenye street huko Marekani, aende mitaani huko ili mahali ambapo hakuna wenzake wakavutia huko, maana anajua ni kitu kisichoweza kuvumiliwa na mtu yeyote akimwona anavuta sigara. Lakini alipokwisha kumaliza kuvuta akarudi akisema, lakini bwana unajua, huku analia, unajua mimi nimejitahidi, mimi nimefunga, mimi nimefanya kila kitu, naona siwezi kuacha. Sauti ikasema naye, hilo ndio tatizo lako, unajitahidi kufanya kile ambacho mimi nimekwisha kukufanyia. Akasimama, akasubiri, akafikiria, akasema, kweli bwana, ulikufa tayari umeshanishindia, ni kweli. Yaani kule kukubali ule ukweli, sigara ikazimikia. Tangu hapo hakuvuta tena, akawa mzima kabisa. Kutambua ukweli, kuupokea ule ukweli kwa imani, nimekuambia sio lugha tu ya maneno ya kukufariji. Haya maneno yako hapa ili useme amen huku unafikiria, lakini haimaanishi hivyo. Hayo maneno ni nguvu ya Mungu. It's a fact, ni kweli. Mwambie jirani yako, mtazame usoni, mwambie hayo mambo ni kweli. Mwambie wewe wa zamani ulikufa wewe. Wewe ni kiumbe kipya wewe. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hebu tusimame. Yesu akasema, ninyi mkikaa katika neno langu. Siri ni kukaa kwenye neno Bwana. Ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Huhitaji kuwa mtumwa wa dhambi, mtumwa wa tabia yoyote ile. Damu ya Yesu imekununua. Petro anasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, mtoke katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya Yesu ya mwana kondoo asiye na mawaa. Tukijua kilichotununua, tunajua tabia za asili tulizozipokea kwa wazee wetu hazina nguvu. Damu ya Yesu imezivunja. Usiembrace udhaifu, using'ang'anie udhaifu ukasema huu ni udhaifu wangu. Wewe ni kiumbe kipya, wewe ni mtoto wa Mungu. Hakuna udhaifu ambao ni mali yako. Hebu funga pamoja nami macho yako. Sema, Baba yangu, ninakushukuru kwa kuniweka huru. Asante kwa DHABIHU ya mwana wa Mungu ambayo kwa hiyo nalisulubiwa nikafa kwa dhambi, na sasa mimi ni mtu mwingine, ni kiumbe mwingine, mtumwa wa Yesu Kristo. Asante kwa kuniweka huru. Asante kwa kunifungua. Mimi si mtumwa wa yule mwovu, sio mtumwa wa tabia yoyote ile. Sitatiwa chini ya kitu chochote kile, katika jina la Yesu. Hebu mshukuru kwa kinywa chako wakati huu. Asante kwa uhuru uliotupa Baba. Katika Kristo Yesu Bwana wetu umetupa uhuru. Umeturutubisha. Umetufanya nuru. Umetufanya Kristo, sehemu ya Kristo, kila mmoja wetu, kiungo cha mwili wake. Umetuunga kuwa pamoja naye. Na sisi tumekuja kuliamini neno lako. Tumelipokea neno lako. Watu hawa wameamini maneno haya. Asante kwa kuwa umetuletea sote maneno haya na umetujalia kuyapokea. Na kwa kuwa tumepokea maneno haya yametutakasa. Tumetakaswa na kweli yako. Tunakushukuru kwa kweli yako katika jina lake Mwokozi Yesu. Labda upo unahitaji kumpa Yesu maisha yako. Nikwambie tu, nje na Yesu Kristo huwezi kushinda dhambi. Sio juhudi, sio kazi yako itakayokufikisha popote.
Lakini ukimwalika Yesu, si tu anakuondolea dhambi, lakini anakuondolea na nguvu ya dhambi. Na una mahali pa kufanya rejea, mahali pa kuota, mahali ambapo mizizi yako itaota, itakita pale. Yesu Kristo. Unataka kuokoka, weka mkono wako juu, tafurahi kuomba pamoja nawe. Unataka kusalimishwa na nguvu ya dhambi, tutafurahi kuomba pamoja nawe. Unataka kuhama kutoka mautini kuingia uzimani, tutafurahi kuomba pamoja nawe. Weka mkono juu kabisa nione. Basi kwa kuwa hatuna, niite walio wagonjwa, weka mkono juu kama wewe ni mgonjwa. Nitakuombea pale pale ulipo. Baba, katika jina lake Mwokozi Yesu, nakushukuru kwa uweza wako wa kuponya uko hapa. Nami nakusihi umguse kila aliye sema kwa kitendo cha kunyoosha mkono kwamba ni mdhaifu na anahitaji uponyaji wako, kwa uweza wako na kumpa uzima, kumrejesha katika utimamu wa afya kutoka utosi wa kichwa chake hadi miisho ya vidole vyake vya mikono na miguu, kwa jina lake Yesu, amen. Basi tukae, niombe bendi tuje hapa mbele na wahudumu wa meza ya Bwana tafadhali. Tutakwenda kwenye ibada ya meza ya Bwana, na tumekuwa na wakati mzuri wiki yote hii ya kutafakari habari ya dhabihu ya Kristo, habari ya kutolewa mwili wake ambao ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Na leo tuna nafasi ya kushiriki meza ya Bwana tukiupambanua ule mwili, yani tukiutambua ule mwili wake uliovunjwa vunjwa, uliopigwa kwa ajili ya uponyaji wetu, uliotolewa kama dhabihu kwa ajili ya wokovu wetu, na damu ile iliyomwagwa ambayo imetupatia ondoleo la dhambi, imetushindia. Basi tutakuwa tunaimba wakati wahudumu watakuwa wanajipanga na vyombo vya meza ya Bwana. Ukifika utakuja kama unavyokuja kutoa matoleo huku na huku, na wahudumu naomba tusaidiane. Unachukua mkate, unachukua kikombe, alafu unaenda kukaa unasubiri. Tusubiri. Tusubiri. Alafu tutashiriki pamoja kwa maelekezo. Na kama tunavyofahamu, meza ya Bwana ni kwa ajili ya watakatifu, watu waliokwisha zaliwa mara ya pili wakaokoka. Sio kwa ajili ya watoto vichanga, ni wale waliokwisha kuzaliwa mara ya pili. Basi karibu band, na karibu tafadhali uchukue mkate na kikombe, alafu narudi kukaa kwa ajili ya kusubiri wengine. Karibu.
Sema kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Sema tena kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Sema kijito cha utakaso Vipya.
Viumbe vipya naona damu ina nguvu,
Imeharibu.
imeharibu uovu uliozulu.
Sema tena, viumbe vipya
Viumbe vipya naona damu ina nguvu,
imeharibu.
imeharibu uovu uliozulu.
Sema kijito
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame, sifu Bwana, sifu sema kijito.
Kijito cha utakaso.
Wote tayari? Kiwa tayari mtaniambia. Tunakwenda kuitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Andiko linasema kila muulapo mkate na kukinywa kikombe mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Tutangaza kutolewa kwa mwili wake na kumwagwa damu yake hata ajapo. Tayari? Usiku ule Bwana alipotolewa, alitoa mkate, akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kumwandalia Kristo Bwana wetu mwili akija katika ulimwengu, mwili ambao kwa kutolewa huo sisi tumepata utakaso na ukombozi wa milele. Tunakushukuru katika jina lake Yesu. Tushiriki mkate pamoja. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa ukumbusho wa damu ya Kristo tukishiriki kikombe. Chukua dakika 2-3 za kumshukuru Bwana Yesu kwa dhabihu ya nafsi yake, kwa toleo la mwili na damu yake, ambavyo kwa hivyo tumepata utakaso. Libarikiwe jina lako Baba yetu, Mungu wetu, kwa mapenzi makuu mno uliotupenda haya. Hakuna upendo mwingine kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kufa kwa Yesu Bwana wetu na kufufuka kwake kumetununua, na sisi tumeula mwili wake na kwa imani tumeinywa damu yake. Kwa yeye tumepata uhai. Asante. Asante kwa kuwa kwa kupigwa mwili wake sisi tuliponywa.
Asante kwa kutolewa mwili wake tumepata utakaso. Asante kwa damu hii ya thamani, damu ya Mungu ya wenye uhai wa kiungu iliyotununua kutoka kwenye dhambi zetu. Asante, asante Baba, asante katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa kutupa mwili wako na damu yako. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufunulia kweli hii muhimu mno. Umetufanya watu wa jamaa yako. Asante, asante. Karibu band, tuendelee kumwimbia Bwana wakati tunakusanya vyombo hivi. Naomba umpe mtu wa mkono wako wa kuume, na yule wa mwisho abaki nacho. Yule wa mwisho pale anabaki navyo, na yule wa mwisho hapa anabaki, na yule wa mwisho hapa anabaki, na yule wa mwisho hapa anabaki, ili hawa wapite tu kwa mtu wa mwisho kukusanya.
Dawa ya makosa ya kututakasa, ila